Tarehe 9 maandamano yapo, take tusitake. Kwa maana tukaona mambo mengi huwa tunasema mtu mmoja mmoja kwa tisi huko mnasikia nasema sema kidogo, wakati mwingine bodi inatuagiza tunasema safari hii kwa hapana, hili ni tatizo ni kubwa, ni la taifa, na kundi ambalo lilikuwa halijakaa kama kundi ni la wazee. Nimeeleza asubuhi kwa nini wazee. Tunazaa, tunakuza, tunalea, tunakabidhi taifa. Kwa kama sisi ni Watanzania, maana ya Utanzania sisi ndio tunaridhisha vijana wetu kwa kuwafundisha. Kama ni maadili, yani tabia nzuri tunazotaka sisi wazee ambao ni wazazi, sisi ndio tunaanzia mwanzo kabisa katika familia zetu na nyumba zetu, tunawalea watoto wetu katika kuwa na tabia ambazo sisi tungependa nazo. Na jumla au maana ya tabia hizo ni kwamba tuishi kwa amani, kwa kupendana na furaha, sio katika mazingira ya kupigana. Tulikuja hapa kama wazee, lengo la kujadili hali hiyo kama tulivyofanya, tujaribu kuelewa ni kwa nini tumefika katika hali hiyo, na ili majadiliano yetu lile tukalosema, na kwa sababu tunalisema kama wazee wazazi, lituwezeshe vijana wetu kutusikia, kukubali kwamba si kwamba tunakataa hoja zao, najua wana hoja tena nyingi na za msingi, lakini utaratibu wa kuzishughulikia si wa namna hiyo, kuandamana kwenda kufanya fujo, kupiga mali ambayo hata ni za kwao. Ukivunja train, baba yako hasafiri, mjomba wako hasafiri, na tunakosa chakula. Sasa kuna faida gani? Tunadhani hicho tutakachosema hapa kinatoa ujumbe kwa vijana wetu na wale wote wanaoshiriki katika mambo ndani na nje kwamba sisi hatutaki fujo za namna hiyo. Hatujapoteza uwezo wetu wa kutambua changamoto zetu na za taifa letu. Hatujapoteza. Wala hatujapoteza uwezo wetu wa kukubaliana, tukajadiliana mpaka tukakubaliana, hata kama tofauti zetu ni kubwa kiwango gani. Hatujapoteza uwezo huo. Na